Karibu Tuzo Online.
Shukran sana kwako wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Kama ulikuwa huamini, basi taarifa ikufikie kwamba Yanga imekamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji wa ASEC Mimosas Ivory Coast Stephane Aziz Ki, na siku ya kutua nchini imeweza kutajwa. Mchezaji huyo kwa taarifa za uhakika ambazo tumezipata ni kwamba ataingia nchini mapema ndani ya wiki hii ambayo imeanza hii leo Jumatatu kwa ajili ya kumalizana kila kitu na Yanga. Baada ya kumalizana katika masuala ya kusaini mikataba, atatangazwa ndani ya mwezi huu, yani hadi kufikia Juni 29 kila kitu kitakuwa wazi juu ya usajili wake. Mtoa taarifa anasema kwamba mara baada ya Aziz Ki kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Ivory Coast msimu huu akiwa na ASEC hivi karibuni, ataingia nchini kwa ajili ya maandalizi hayo ya kutambulishwa, ikiwemo kutengenezewa video pamoja na kupigwa picha kama ambavyo imeweza kutokea kwa Lazarus Kambole. Ni nukuu chanzo cha taarifa, wanasema kwamba unajua Aziz Ki mkataba wake unamalizika Juni 28 mwaka huu, hivyo Yanga kwa sasa haiwezi kumtambulisha kama ni mchezaji wao halali. Ambacho kitafanyika wiki inayoanzia Jumatatu ambao ni leo, Aziz Ki atatua nchini kisha atamalizana na Yanga na mambo ya picha pamoja na video za utambulisho zitafanyika, na baada ya hapo watasubiri mpaka ipite tarehe 28 kisha watamtangaza kuanzia tarehe 29. Utambulisho wake utakuwa wa kipekee kama mfalme. Lakini pia inawezekana pia wakamtangaza kabla ya tarehe hizo kama tu Yanga watakuwa wamezungumza vizuri na viongozi wa ASEC na kupewa ruhusa ya kufanya hivyo. Hivi karibuni makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano na usajili wa Yanga Engineer Hersi Said alisema Yanga ikimuhitaji mchezaji yoyote haiwezi kumkosa, hivyo kama wanamuhitaji Aziz Ki basi lazima wampate, kama ambavyo umeweza kumsikia huyo makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano na usajili wa klabu ya Yanga. Maoni yako ni yapi? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.